Cha kwanza nataka nimuone, afu vile vile nimemletea na dawa.
Kwa hiyo hapa kwangu sasa imekuwa sehemu ya kuulizia wagonjwa. Yaani ni hospitali sasa hivi.
Hapana, nimemletea tu dawa ya UTI, nilimwahidi nitamletea. Ndio nimeamua kumletea.
Unaweza kunipata mimi?
Sawa, haina shida. Basi akiamka utamwambia Jafari alikuja.
Tayari imefika, naweza kaenda.
Sasa shemeji, imefika naweka kwenye takataka?
Imeshafika, kwa hiyo wewe unaweza ukaenda tu.
Lakini hiyo dawa ya kumtibia mgonjwa.
Kwa hiyo nipangia kipi cha kuingia ndani kwangu na kipi si cha kuingia ndani kwangu?
Shemeji, hiyo ni dawa ya matibabu ya kumtibia mgonjwa. Asi unakuja unaweka kwenye takataka kweli?
Naomba unisikilize. Kama unahitaji kuendelea kuja hapa nyumbani kwangu, naomba uondoke tu. Nenda. Sijui unanielewa? Nenda.
Ima.
Niambie ndugu yangu.
Sijapenda.
Sijakuelewa. Hujapenda kitu gani sasa?
Na sijataka kulisahau kabisa hili jambo. Hivi mnaishije pale nyumbani?
Sijakuelewa bado.
Hivi shemeji ndio amefikia hatua ile?
Kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Kiukweli amenikera sana. Ameniuzi sana leo. Mimi nimechukua dawa, nimepeleka nyumbani pale. Nampelekea mama dawa ya UTI. Namuulizia mama yupo, ananiambia yupo hapo kapumzika. Nilikuwa na shida naye. Shida gani? Kiustaarabu nimemletea dawa, hem tuone, kaichukua kaenda kutupa jalalani. Kweli? Dawa mimi naleta imtibie mgonjwa, yeye anaenda kutupa jalalani. Kiukweli sijapenda alichokifanya shemeji. Kwani wewe hujafika nyumbani?
Mimi sijafika nyumbani bado.
Basi ukifika uulize vizuri. Tena namwambia kwa nini unatupa dawa jalalani? Ananiambia hapa ni kwangu, huna mamlaka yoyote. Na mimi ndo na mamlaka yote hapa nyumbani kwangu. Dawa ifike au isifike, nani aje au asije. Tena ananiambia kwa jeuri, anasema kama kweli unataka uendelee kuja hapa nyumbani, ondoka sasa hivi hapa. Tusije tukavunjana heshima. Na kuheshimu sana Ima. Ilinibidi nijishushe. Nikaondoka. Kwa hali ile sidhani hata kama mama anaishi vizuri pale. Sidhani kama ana amani.
Ngoja nifike nyumbani, alafu nitajua inakuwaje.
Sawa. Mimi yangu ni hayo tu.
Basi
poa.
Duara lenye mengi, haswa mapenzi yakikutupa, hofu ya kutopendwa huumiza wengi, wengine.
Mwanangu ameshindwa kupiga hodi, utaniua mamangu na pressure. Ungepiga hodi.
Nataka kuwa hivi kati yako wewe na mimi hata kumwambia. Nani Mzie. Yaani umeona haitoshi. Umeenda kuleta mienda yako kijijini kwako na mshenzi mwenzio yule ili kuja kumuua mtoto wangu. Wewe mama,
Mtoto yupi?
Mtoto yupi unajifahamu yule? Sana naomba nisikilize. Mimi kwangu uchawi hapa hauingii, haufanyi chochote. Yaani kwa kifupi nimekalaga bao. Sijui unanielewa?
Ah, mama. Nimuue mjukuu wangu mimi kutaka nini mama? Eh? Wakati najua kabisa kabisa huyo ndio mlisi wangu mimi. Eh?
Mrisi. Mrisi unataka kumuua? Mrisi gani mbona unazungumzia wewe? Eti mrisi wangu. Yaani ungejua ninavyokuchukia. Yaani nakuchukia na kuwa yaani kama kinyesi fulani hivi. Yaani natamani
Basi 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 basi.
yaani wewe.
Nimekosa mama, sirudi tena.
Yaani wewe natamani hata kumwagia maji ya moto.
Basi mama.
Lakini usiku.
Basi mama.
Nje.
Ee Mungu we. Mamangu. Hapa sitoki salama. Sitoki salama na huyu mtoto mimi. Ataniumiza. Ataniumiza. Mtoto mbona katili huyu? Mtoto asiyekuwa na huruma.
Maamuzi magumu huchukua, ujinga ukanipumbaza, ndugu rafiki tukagombana, madharau mitusi kawatukana. Niligombana na mama aliposema nilompenda nani danganya, sikusikiliza lolote lilosemwa juu yake.
Hivi. Jafari amekuja kuja?
Amekuja.
Amekuja. Kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Ameleta tu madada yake, mimi nikaenda kuyatupa.
Yaani kwa mtu ameleta dawa kwa ajili ya kumsaidia mama yangu na ananiambia kwamba umeenda kustuka.
Kwani kuna shida gani? Yaani ameleta mida yake ya kichawi chawi na mimi nimeenda kuitupa, kwani kuna shida?
Kuna siku yote ambayo umenisaidia mimi na kutoa hela ya kumsaidia mama yangu kumpeleka hospitali? Au kuna msaada wote ambao siku yote wewe uliwahi kuonyesha kwa mama yangu mimi ikawa yaani kwamba kuna faida kwako?
Kuna shida kwani?
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mtu yaani kaleta dawa alafu mwisho siku anakuja kuniambia kwamba umeenda kutupa. Eh?
Ndiyo, kwani kuna shida?
Mbavu. Yaani dawa zimeletwa nyumbani kwa sababu ya matumizi ya mamangu, alafu ananiambia kwamba ananiambia. Eh? Wewe una akili timamu kweli wewe?
Sasa ameleta mida yake kichawi eti mimi niingize ndani kwangu. Sasa mida yake kichawi nataka kumwoa mtoto wangu mimi niingize ndani kwangu. Mimi nimeleta
Kwa hiyo una akili wewe?
sasa mida yake kichawi, mida yake kichawi nataka kumwoa mwanangu mimi nikae kimya tu, mimi nimeitupa ndiyo kwani?
Wanakuambia mamako mimi anaweza kumuua mtoto wangu. Eh, si ndio maana? Eh?
Ndiyo ameenda kwenye mida yake kichawi nataka kumwoa mtoto.
Sikiliza. Tena wewe unisikiza kwa makini, sawa? Yule ni mama yangu mimi. Si unaelewa? Hakuna hata siku moja ambayo ulitoa hela yako kwenda kumpeleka mama hospitali. Hakuna hata mchango mmoja ambao ulionyesha kwa ajili ya mama yangu. Bora ukagombana na mimi, sio mama yangu. Si unaelewa? Bora ukagombana na mimi kuliko ni marafiki zangu hao. Nakuumiza. Sipendi ujinga kwenye maisha yangu. Mama yangu mimi mzazi anakunyanyasa. Mimi niko wapi?
Ima,
Na mama.
hebu njoo kwanza.
Mara mwenye zaka habari njema kanipa, ni mjamzito, nilihisi kufa kwa furaha nzito, lakini siku zilipokwenda visa visa.
Ima, babangu, mwanamke hapigwi baba, hata siku moja. Ni mwiko.
Hata kama mama. Ila tambua kuwa na mimi mwenyewe nina moyo. Tena moyo wangu ni wa nyama mama. Kwa maumivu yote ambayo mtu anaweza kayapata na mimi mwenyewe pia nayapata. Huyu mwanamke mama kashazoea. Sasa kuna mauzi nafika hatua mimi nachoka, nachoka mama, nachoka.
Mimi najua Ima wangu, najua baba. Mimi ndio faraja yako. Mimi ndio kila kitu kwako. Lakini tambua huyu mwanamke kutokana na ile hali yake aliyokuwepo nayo ya ujauzito. Baba, baba utakuja kuua mwanangu. Utakuja kuua baba. Utaenda jela mwanangu.
Mama.
Utamuua huyu mwanamke anajitegeza baba. Kuwa mvumilivu.
Ila mama mimba mnaisingizia tu. Yaani nidhani kama mtu akiwa kwenye hali kama ile pale mama ndo basi muda wote mtu anakuwa mtu wa mauzi, mtu wa kufanya nini?
Nataka nikwambie kitu. Sio kama mimba tunazisingizia. Sijui unanielewa babangu. Tabia ya mtu kamwe haibadiliki. Na tabia ipo kwenye damu. Huyu binti yani inaonyesha kabisa ndio tabia yake. Kwa hiyo hata umpige, hata umtoe damu, hata umtishie kisu kutaka kumchinja, hawezi kubadilika babangu. Hawezi. Kwa sababu tabia yake ipo kwenye damu. Utakuja kuniacha mama yako nazalilika. Wewe fikiria, wewe upo, mimi nafanywa mambo haya, kwa mwenyewe unashuhudia. Siku imekuja kutokea baba umeenda jela, mimi nitafaminika hapa? Si nitakuwa kama mpira wa kona mimi hapa. Hata njia ya kutoka hapa kwenda nyumbani sipajui. Utaniacha kwenye nafasi gani mtoto wangu? Hasira hasara. Nikuombe sana mwanangu, nipo chini ya miguu yako. Hii hali usije ukairudia tena siku nyingine.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Hutaona nikiinua mkono wangu tena nikimpiga. Unajua mama, mimi nakupenda sana mama yangu.
Najua.
Na wewe ndio mtu pekee kwenye maisha yangu ambaye unanifanya nakuwa na furaha.
Najua.
Sina baba. Umebakia wewe ndio baba ndio mama.
Ni kweli.
Yaani mama, jinsi ninavyokupenda, hakuna mtu mwingine ambaye nampenda kama wewe. Ndio maana unaona mama anajitahidi kabisa, yani muda wote uwe na furaha. Sitaki kupoteza furaha yako mamangu.
Basi nikuombe. Wanaume na makoromero hapa yanahifadhi mambo. Kwa hiyo nakuomba na wewe hifadhi mwanangu, unistiri. Sawa baba? Kuomba sana. Hali yangu si njema mimi kabisa kabisa, naumwa na wewe mwenyewe unajua.
Sawa.
Sawa.
Basi mimi kesho nitaenda nitakuchukulia tena ile dawa. Acha mimi niende nikapumzike.
Sawa mwanangu. Lakini tambua nakupenda sana mtoto wangu.
Nakupenda pia mama.
Nashukuru, asante.
Haya.
Haya.
Wangu. Mama. Mama kule mjini anaendelea poa kabisa. Hapo wewe. Ehe. Vipi wewe hapa masuala yako? Hela. Aha. Sawa. Sasa twende unisindikize ili upande gari, alafu mimi nitakupa wewe. Sawa? Kila kitu kitakuwa.
Hivi nyie mabugo uko unabakwa eh? Unapiga kile kiasi gani? Kwa sababu najua watu wengine ambao wanajua kuzungumza wakibakwa unasikia tu nabakwa nabakwa. Sasa utasemaje? Sasa sikiliza, mimi ubandika ndio yako kichwani, leko masharti, lazima nikukumbatie au nikushike kiuno. Sawa? Unaliaje? Sikiliza sasa. Hawesha kidole tu. Hamna kidole lakini ni mjangu.